Leo dunia inaadhimisha siku ya haki za binadamu, siku ambayo iliasisiwa mnamo mwaka 1948 ikiwa na lengo la kuhamasisha watu kulingana na binadamu walivyo na kukumbusha hatua zilizopigwa na jamii katika kutekeleza suala la heshima ya binadamu wote dhidi ya utumwa na kukandamizwa kwa haki binafsi. Wakati siku hii inaadhimishwa, mamlaka nchini Tunisia zimetajwa kutofanya vya kutosha katika kuwalinda wanawake dhidi ya unyanyasaji wa majumbani licha ya sheria ya kimaendeleo iliyopitishwa miaka 5 iliyopita juu ya ulinzi wa mwanamke. Wabunge walipitisha sheria hiyo mwaka 2017, sheria ya kukabiliana na unyanyasaji dhidi ya wanawake inayozingatiwa kama mpango wa mwanzo, lakini utekelezaji kutotosha umewafanya wanawake katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini kuwa salama. Sheria ya 58 kama inavyojulikana imepanua ufafanuzi wa unyanyasaji unaoweza kuadhibiwa ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya umma. Ilikusudiwa pia kuhakikisha msaada wa kisheria, kifedha na kijamii kwa waathirika.
Alors la loi 58, elle est effectivement aujourd'hui utilisée, mais elle est utilisée.
Sheria ya 58 juu ya unyanyasaji dhidi ya wanawake inatumika siku hizi, lakini hasa wakati waathirika wahasiliwa unyanyasaji wanapokaribia vyama vya mashirika kuwaunga mkono. Hata hivyo, hakuna taarifa za kutosha kuhusu sheria hiyo, haijulikani kote, hasa katika maeneo ya vijijini. Ni wazi kuna pengo kati ya mji mkuu na maeneo ya mbali katika suala la kuenea kwa habari. Kulingana na shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch, mamlaka zinashindwa kujibu, kuchunguza na kutoa ulinzi kwa wanawake wanaoripoti unyanyasaji. Utekelezaji mbovu wa sheria huwaacha wanawake katika hatari ya ukatili.
Le rapport révèle en effet qu'il y a un écart.
Ripoti inaonyesha pengo kati ya maandishi ya sheria ambayo ni mazuri sana na utekelezaji wa sheria katika hali halisi ambayo inawacha wanawake bila ulinzi wa kutosha. Ulinzi na usaidizi hautolewi kwa utaratibu kwa kuunga mkono wanawake wanaoripoti unyanyasaji, na wakati mwingine kuna kusitasita kutekeleza sheria jinsi ilivyo. Polisi wa Tunisia mwaka 2021 walisajili karibu malalamiko 69,000 ya unyanyasaji dhidi ya wanawake, lakini ukubwa halisi wa unyanyasaji wa nyumbani, hata hivyo, ni vigumu kupima kwa sehemu kutokana na ukusanyaji duni wa data na shinikizo la kijamii na kiuchumi kwa wanawake kuvumilia ukatili wa wanaume. Inabainisha kuwa baadhi ya vitengo maalumu vya polisi 130 vimeanzishwa tangu kupitishwa kwa sheria hiyo mwaka 2017, lakini wanawake waliohojiwa na Human Rights Watch walisema polisi hawakuwaeleza mara kwa mara haki zao na chaguzi na walijibu wa malalamiko yao bila kusita. Maafisa pia wameshinikiza wanawake kupatana na wanaonyanyasa au kuafiki upatanishi wa familia badala ya kufuatilia malalamiko ya uhalifu, kulingana na ripoti hiyo.
La Tunisie doit aujourd'hui.
Tunisia lazima sasa itekeleze sheria hii kwa njia bora na bora zaidi. Hii ina maana kwamba inapaswa kutoa nyenzo na njia za kifedha ndani ya vitengo maalumu vinavyojibu unyanyasaji dhidi ya wanawake, lakini pia katika ngazi ya haki na wafanyakazi wa afya. Ni lazima pia kuwawezesha wanawake kupata vituo vya dharura vya malazi nchini kote. Upatikanaji duni wa makazi ya dharura hasa katika maeneo ya vijijini inamaanisha kwamba wanawake ambao wanahitaji kukimbia kaya yenye dhuluma hawana pa kwenda isipokuwa wawe na rasilimali za kutosha, kundi la haki za binadamu lilisema. Asia Gamba, Mwanzo TV.